Unasikiza radio right now popote pale ulipo Tanzania, popote pale ulipo Dodoma, Singida, Singidani na mitaa mingine yote ile ambayo tunasikilizana right now, right. Au vipi? So I hope uko poa sana kipande hicho ambapo upo. Tuambie pande zipi ambapo upo na una enjoy ikiwa wapi? It's a Friday. If it's a Friday, show goes on. Ndio. E bana, inoma. So unafahamu kuhusiana na tulikuwa tumesha kuambia kwamba baadaye tutakuja kustorisha na ndugu yetu au vipi eh? Huyu ni mwanakamati katibu ingawa mwaka huu vyeo vilibadilika kidogo, lakini mwanzoni alikuwa ndo mratibu wa tuzo za Tanzania Music Awards, and mwaka huu kidogo mabadiliko yalipotokea, yes, akawa katibu wa tuzo, lakini sasa katibu yeye ndo shughuli zote za uendeshaji wa tuzo zinakuwa kwake yeye. Maswali ya msingi ambayo yanamuhusu yeye natakiwa aweze kutujibia hapa. Ukakasi wote ule inabidi yeye atoe kutujibia hapa, lakini kwa ninachofahamu ni kwamba yeye sasa kuna ile kamati, yeye ndo anawakilisha wizara na anawakilisha baraza pia la sanaa Tanzania, au vipi? Mr. Mrisho, karibu sana my brother.
Asante, asante.
Siku nyingi kidogo, kitambo kidogo.
Yeah, habari ya AFM.
AFM sisi tuko sawa sana brother.
Okay.
Tumekuwa tuna bahati sana ise. Hivi ni kwa nini kila zinapotokea nomination sio unakuwa Dodoma?
Of course sijui, lakini makao makuu unajua.
Makao makuu.
Tumetoka mikoani huko tumekuja makao makuu.
Yeah. Hey, yani unajua sasa last year tulifanyia exclusive hapa hapa.
Yeah, of course. Yes.
Tunafahamu kwamba jana kimefanyika Dar es Salaam, lakini kuna upande tu wa baadhi ya category.
Yes.
Ndio, lakini sasa leo pia nafikiri utaenda kuendelea kutuambia categories ambazo zimetoka, na kuna baadhi ya maswali magumu ambayo tumekuwa tukiulizwa sasa na wasikilizaji, lakini pia na wadau wa burudani wakiwa wakituuliza kuhusiana na mwenendo wa tuzo za mwaka huu.
Yes.
Kidogo kulikuwa kuna hakueleweki, press inafanyika, baadaye mnatupa kuna announcement inafanyika hii, lakini mwisho wa siku unakuta announcement imefanyika ya tuzo inatakiwa zifanyike hivi na hivi, baadaye tena mnakaa kimya, alafu tena mnarudi na kitu kingine kipi ambacho tofauti na kile ambacho kilizungumzwa mwanzoni. Unaelewa? So karibu sana Mr. Mrisho, lakini pia unaweza ukajitambulisha.
Yes. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi naitwa Mrisho Mrisho. Mimi natokea BASATA.
Yeah.
Lakini katika upande wa tuzo mimi ni katibu wa kamati ya tuzo.
Ndio.
Na ile kamati ilikuwa na wajumbe 6 na mimi nikiwemo.
Wajumbe 6. Wewe na okay.
Yes. Na labda nianze na hili la mwisho sasa kabla ya kutambulisha.
La mwisho. Ehe.
Of course kwa ratiba yetu tulikuwa kwanza, ratiba kawaida ilikuwa mwezi wa 4 kutoa tuzo, lakini ikaja tukasema mwezi wa 6, lakini sasa hivi tunasema ni Septemba tutatoa.
September.
Yes, tutatoa tuzo. Na sababu ya kusogea mpaka Septemba, of course issue sio kutoa tuzo tu. Nia yetu ni kutoa tuzo bora.
Hiki sio kutoa tuzo, hiki ni kutoa tuzo bora.
Kwa hiyo kukaa kwetu, kuchelewa kwetu ni issue ya kujipanga. Tulikuwa tunajipanga sana. Na kiukweli tumejipanga sana na sasa tumerudi. Yes.
Mmejipanga sana na sasa mmerudi.
Yeah.
Anyway, sasa maswali ni hivi. Kwa nini sasa wakati mnafanya matangazo kwamba kunakuwa kuna kitu fulani kwamba bwana, tuzo zitakuwa siku fulani siku fulani, then mlipotea mkarudi tena na zile ahadi ambazo zilikuwa zimetolewa mwanzoni hazipo tena kwa sasa hivi za wasanii kwamba tuzo itakiwa zitolewe mwezi wa 6, kama sikosei, kunatakiwa tarehe 14 na tarehe 15.
Yes.
Ndio haikufanyika pale, alafu ikapita kimya, hakukuwa na tangazo lolote lile.
Yes. Yeah.
So hii ikaletwa kama sitafahamu kwa wasanii pia, wadau na watu ambao wanapenda kufuatilia kuona mashabiki wa wasanii wao pendwa wakitaka kuona kwamba msanii wao yupi ambaye anataka kuibuka kidedea kutokana na namna ambavyo amefanya kazi kwa mwaka husika.
Okay.
Ndio.
Yeah.
Sasa na pia kulikuwa kuna ahadi zingine tofauti kwamba wasanii ile mwezi wa 6 inatakiwa waende kwenye tuzo za watashiriki kwenye tuzo za BET. And BET zilishapita. So Hakukuwa tena na announcement yoyote ile kwamba nini kinafanyika ama kwa nini hakijakuwa hivi.
Yeah. Of course ni kweli tulitangaza kwamba tuzo zitafanyika 2 days mwezi wa 6 na tukashindwa. Na sababu ya kushindwa sio ndio kujipanga, kwa sababu unajua mwanzo ni mgumu sana. Kuna vitu vingi sana ilibidi tuvipange. Kuna mikataba mingi ilibidi iingiwe kabla ya kutangaza nominees. Na tukasema tukiingia mwezi June na hii mikataba bado hatutopata mileage ambayo tunahitaji. Kwa hiyo ilibidi kwanza tujipange wenyewe mpaka tukitoka tena hadharani tutoke na kitu kilichokamilika. Kwa sasa hivi tumekuja, first of all tunaomba radhi. Yani hiyo ilikuwa yani obvious kabisa.
Yeah, hapo ndo penyewe sasa, eh?
Lazima tuombe radhi kwa delay ambayo imetokea, lakini sababu ya delay nimesema kwamba ni ile kujipanga zaidi na zaidi na zaidi ili wakati tuzo zinatoka. Unajua wakati tunaandaa tuzo tulikuwa na vision yetu sisi kama kamati, sisi kama na National Council. Na vision yetu kuwa na tuzo bora barani Afrika. Hiyo ndio vision yetu. Sasa huwezi ukafika tuzo bora barani Afrika kirahisi.
Lakini Mr. Mrisho, ukizungumza kuhusiana kwamba unatakiwa kuwa na tuzo bora, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini inaonekana kwamba mawasiliano pia hayakuwa sawa.
Si ndio nimetoa nimeomba apology.
Umeelewa? Mawasiliano hayakuwa sawa kwa sababu ya hata baadhi ya vyombo vya habari unakuta sasa vinaanza sisi kwa watu kuna vyombo vya habari sasa, sisi tunahusika kwenye masuala ya entertainment, watu tunaulizana kwamba kwani kuna nini? Kwani kumekuwa kimya? Na kwa nini hatupati majibu? Nafikiri leo tutatupa majibu hapa, ndio eh?
Okay. Yes.
Yeah. Kwamba nini ambacho kilitokea kwenye kamati?
Hakuna chochote kilichotokea zaidi ya kujipanga. Zaidi ya kujipanga hakuna chochote kilichotokea. Kwa sababu wakati tunataka tuingie kwenye tuzo, kuna mileage tulioitaka, tulihitaji local, yani kwa maana ya vyombo vya habari vya Tanzania, social media Tanzania, kila kitu.
Yeah, sure.
Lakini tulikuwa tunahitaji international mileage. Watu wa BET, watu wa MTV, wale kuingia sio kitu rahisi sana. Kwa kwanza tukasema hebu tupate hizi international mileage, then tutajipanga na kitu kingine. Sasa hiyo announcement kuhusu vipi hawa nominees watashiriki katika kwa mfano BET na vitu vingine, hiyo itakuja baadaye.
Yeah. Okay.
Hiyo itakuja baadaye.
So this year watashiriki au kwa sababu tunafahamu kwamba tuzo za BET za hip hop zinafanyika mwezi wa 10. Kwa zinafanyika mwezi wa 10.
Yes. Yes.
Je, kuna opportunity yoyote ile kwamba kwa ule utaratibu wa mwanzoni wa awali ambao mlikuwa mmeweka, so wanaweza kashiriki ama
Hold on. Tutakuja kusema hiyo kitu.
okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Sawa. Ni nini ambacho kilikuwa umesema kujipanga?
Yeah, kujipanga sana.
Yeah. Lakini kuna mwanzoni ulisema kwamba nyinyi wachanga, lakini tunafahamu kwamba tuzo zina miaka mingi. Ile ya miaka miwili iliyopita mmefanya, lakini ilienda vizuri kuliko za sasa hivi.
Yani.
Nini ambacho kilikuwa hapo katikati?
Sio zimeenda vizuri kuliko za sasa hivi. Of course kila mwaka yeah.
Nazungumzia za miaka miwili iliyopita kwamba utaratibu kidogo ulikuwa mzuri, ingawa kulikuwa kuna changamoto. Tunafahamu kwamba changamoto hazikosekani, lakini mwaka huu watu hamuoni kwamba mmeongeza zaidi kwamba ile watu kutokuamini sasa kwamba ndugu zetu bana, kazi kwa itafanyika, kwa sababu mwaka jana kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, na zile zilizopita zile kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale.
Itafanyika.
Lakini sasa kuhusiana na kwamba mwaka huu kulikuwa kuna delays fulani hivi ambazo watu walikuwa hawaelewi, and then sasa zinakuja kufanyika boom. Unaelewa?
Nadhani nia ni kukua.
Kukua.
Nia ni kukua. Na kila mwaka tunapiga step moja mbele. Kila mwaka tunapiga step. Tulianza 2021, tulianza padogo.
Ndio.
2022 tukaongeza kidogo mguu mmoja mbele.
Yeah.
2023 hizo za 20 ambazo zinatolewa sasa hivi tutaongeza tena mguu mmoja mbele na tutegemee 2024 hivyo hivyo.
Yeah. Yes.
Sasa katika hizo process za kukua hapo kuna vitu vingi hapo katikati, yes.
Okay.
Na hizo hasa ndio kusababisha tu delay. Lakini tumesharudi, tuko on.
Na tuzo zitatolewa mwezi Septemba, na kwa framework ya tuzo kutakuwa na vitu viwili, kutakuwa na judges watakaa watatoa maoni yao, na kutakuwa na public vote.
Okay.
Kwa umma wenyewe watapiga kura kuchagua watu wao.
Yeah, okay.
Hicho ndio kitakachotokea.
Na hapo umezungumzia ishu ya kukua kutoka miaka tofauti tofauti, let's say 2022, 23 ambazo zinaenda kutolewa mwaka huu hapa 2024.
Yes.
For instance, tuzo ambazo zimetolewa mwaka 22, 23, tuliona kuna baadhi ya changamoto ambazo zilitokea na lawama zimekuwa nyingi, and siku ya jana pia tumeona kuna baadhi ya wasanii wametangaza kujitoa lakini bado hawajawa kwenye ile list ya wasanii ambao wamekuwa nominated. So how can you speak about growing up kwenye tuzo wakati bado zile lawama ambazo zilikuwa zimetokea in last years still zinaanza kutokea tena kwenye tuzo hizi?
Kwanza niwaambie kwamba katika tuzo lawama lazima. Katika tuzo yoyote lazima kutakuwa na lawama. Hata tuzo za BET hizo tunazosema, hata Grammy, ndani lazima kuna elements za lawama lawama. Lakini lawama zipi? Hiyo ndio hoja. Unajua kuna sometimes mtu anaweza kainuka tu akaongea.